Ligi ni marathon na ligi bado tumepoteza leo, tunajipanga msimu ujao.
Ah, wewe uongo huo.
Tumezidiwa mbinu.
Wapi mmezidiwa?
Mbinu wametufanyia pressing kubwa, tumejifunga. Ukiona mchezaji anajifunga ujue kazidiwa.
Bato ya Ateba na Baka unazungumziaje?
Kwanza Yanga wametuchezea mind game moja ambayo sio tuambia Baka kaumia na kifundo cha mguu akatupostia. Huu ni mpira, tumefungwa, tumekubali, tunajipanga mechi zijazo. Bado mechi nyingi, ni mechi za mwanzoni.
Kwa hiyo umekubali Yanga mwizi.
Mimi nimekubali mara nne, 4 times katufunga, ni mpira, huwezi kukataa. Sawa, hii ni mara nne katufunga, tutapambana. Na wewe unaangalia timu yetu ilikuwa ni mpya, tumepambana, tumepata goli. Mama, wamepata goli fresh. Ubingwa marathon, ubingwa bado.
Nani mchezaji wako bora wa mchezo?
Aliyetangazwa Maxi Mpia Nzengeli. Jamaa ametuzoea. Kwa Maxi Nzengeli katufunga. Ateba ni mtu. Mwananchi anayemsema vibaya Ateba hajui mpira. Ateba kaonesha quality kubwa leo. Kapambana, sema kakutana mabeki. Nimeangalia mimi mpira. Nimeangalia mpira. Ateba ni mtu. Ateba kaonesha kiwango kikubwa.
Kuna mtu
Atakayemsema vibaya Ateba hajui mpira.
Nani?
Ateba kapambana.
Naomba tukuelezea Ateba ni nani. Naomba tumuelezee Ateba ni nani. Sasa ngoja nikwambie kitu, sawa? Hii Yanga unavyoiona, sawa? Sio Ateba wala sio sijui nani, sawa? Ateba ni sawa sawa na kiazi mbatata. Kazi yake ni kukatwa katwa, kumenywa na kupikiwa viazi wakale. Sijui umeelewa? Kamanda mmemuona kabisa Baka alichomfanyia yule Ateba. Kamtia kwenye mfuko kila anapopapatika mpaka anacheza rafu. Mimi nataka nitume salamu kwa Simba. Nataka niwatumie salamu Simba. Simba nataka niwaambie jambo moja. Nyinyi mwisho wenu wa kufungwa na Yanga ni pale mtakapoandika barua mkaipeleka kwa Mama Samia Suluhu Hassan na mkamuomba Engineer Hersi mupate draw, ndio mtakapoacha kufungwa na Yanga. Yanga haina mbabe wake hata mmoja. Kaka.
Tumejifunga. Mmeshapoteza Yanga akitufunga jamani. Ule
Hii ndio kiboko, hii ndio kiboko ya mpira wa Bongo.